Jumuiya ya Kiuchumi za Nchi za Afrika ya Magharibi ECOWAS imesema ujumbe wake ulitarajiwa nchini Togo wakati mivutano ikiongezeka kuhusu mageuzi ya kikatiba ambayo upinzani unasema yatarefusha utawala wa Rais Faure Gnassingbe. ECOWAS imesema ujumbe huo unashauriana na wadau wakuu kuhusu matukio ya hivi karibuni nchini Togo kabla ya uchaguzi wa bunge na majimbo Aprili 29. Ujumbe huo unaongozwa na Maman Sambo Sidikou, mkuu wa zamani wa ujumbe wa Umoja wa Afrika nchini Mali na Sahel, na utabaki nchini humo kuanzia Jumatatu hadi Aprili 20 kufuatia mwaliko wa serikali. Mivutano imeongezeka Togo tangu mwezi uliopita wakati wabunge waliunga mkono mageuzi ya katiba yatakayosogeza nchi hiyo kwa mfumo wa wabunge ambapo wabunge ndio watamchagua rais atakayehudumu kwa muhula wa miaka 6. Upinzani unahofia kuwa ni njama ya kurefusha utawala wa Gnassingbe ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2005 na kushinda tena katika uchaguzi uliolaaniwa na wapinzani waliosema ulijaa matukio ya udanganyifu. Hii ni TMC News Update kimataifa. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia hewani.